Pia tufahamu kuhusiana na hospitali ya Mtakatifu Gaspari iko vipi kwa upande wa mazingira, lakini kufahamisha tu kwamba ndio hospitali pekee ambayo iliweza kupokea tuzo katika idara yao ya kutoa huduma bora hapa hospitali. Nipo katika chumba cha emergency, kwa Kiswahili chumba cha dharura. Nitakufahamisha yote ambayo yanajiri humu ndani tuweze kujua, na tayari nipo na wahusika wa chumba hiki. Natamani tufahamu chumba hiki kina sheria zipi, kwa upande wa usafi kinatoa huduma zipi kwa ujumla. Niko na wahusika hapa, naona kabisa wakiwa wanafanya usafi. Tunaita emergency. Habari yako? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Natamani kufahamu majina yako, unahusika na kitu gani katika chumba hiki cha emergency?
Naitwa Mwanahawa Ali. Mimi hapa nahusika upande wa usafi.
Usafi tu?
Usafi na mambo ya emergency.
Sawa, natamani watu wafahamu, unapozungumzia neno emergency, chumba cha dharura, unakuwa kina maana, yani maana yake ni ipi?
Maana yake ni chumba ambacho cha wagonjwa ambao wamekuja mahututi ndo tunashughulika nao.
Okay, na taratibu ziko vipi? Kwa sababu kuna ile tunaambiwa kwamba mgonjwa wako yupo chumba cha dharura, si ndio? Natamani tufahamu ni namna gani mnatoa huduma kwa mtu huyu ambaye yupo kwenye chumba hiki cha emergency. Okay, sawa. Natamani pia uzungumze hii siku ya kuelekea siku ya maadhimisho ya siku ya Mtakatifu Gaspari kwa ufupi tu.
Siku ya Mtakatifu Gaspari ni tunafanya usafi kwa sababu Gaspari alikuwa anapenda mambo ya usafi, kufanya kazi, kuhudumia wagonjwa na pia alikuwa anapenda upendo kwa watu wote.
Lolote la kuzungumzia kuelekea siku hiyo? Wakina nani sasa?
Nawakaribisha wagonjwa pia jamii inayotuzunguka.
Sawa, nikushukuru sana kwa muda wako. Tuendelee huku na tuendelee na kufanya usafi. Natamani pia kuzungumza na kaka hapa kuhusiana na siku hii ya kuelekea siku ya Mtakatifu Gaspari. Natamani pia nifahamu majina yake kwa ujumla, anaitwa nani, anahusika na kitu gani, chumba hiki kina mtu akiwemo humu ndani ni huduma zipi ambazo anapatiwa.
Kwa majina naitwa Dr. Kulwa Jackson, ni daktari katika kitengo cha emergency and dharura. Wagonjwa wa dharura ni wale ambao wanahitaji huduma ya haraka bila kusubiri malipo wala chochote. Kwa hiyo mfano wamekuja na ajali, amekuja ameishiwa sukari, anapata degedege, joto liko juu, tunashughulika naye kwanza ili kusudi kumweka sawa kabla ya mambo mengine kufuata na taratibu zingine za kimatibabu, na vipimo vyake na matibabu yake yanafanyika bila malipo yoyote kwa awali, ili baadaye baada ya kuwa ameshakaa vizuri, taratibu za malipo zinaendelea na kufanyika kama inavyotakiwa, na baada ya hapo anapelekwa mawodini kama anastahili kwenda wodini au anatakiwa kutibiwa kama mgonjwa wa ICU, yani chumba cha watu mahututi.
Sawa, natamani pia kufahamu kwa chumba hiki sasa, ni kwa muda gani kinafanyiwa usafi, au tu ni ile kwamba leo tumeona ni siku ya maadhimisho ya siku ya Mtakatifu Gaspari, au ni utaratibu ambao upo kwamba baada ya siku kadhaa huwa mnafanya usafi?
Kwa kweli chumba hiki au eneo hili kwa ujumla huwa tunafanya usafi kila siku na tunafanya mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni au usiku. Kwa hiyo hatuna siku maalum kwamba leo tu ndo tumefanya usafi, ila ni kila siku ni utaratibu ambao tunafanya usafi kwa ujumla kama wafanyakazi kwa kushirikiana wote. Japo leo tumeungana madaktari, manesi na wengine wote wahudumu kwa ajili ya kuenzi siku hii kuelekea sikukuu kubwa ya Mtakatifu Gaspari. Kwa hiyo leo tumejumuika wote, lakini Siku za kawaida huwa kuna wale ambao ni medical attendant ambao wanatusaidia katika swala zima la usafi asubuhi na jioni, wako katika shift.
Neno lolote kuhusiana na siku ya Mtakatifu Gaspari?
Tunafurahi sana kufikia siku ya Mtakatifu Gaspari hapo kesho tarehe 20. Tunawakaribisha wote katika dini mbalimbali na wote ambao ni wagonjwa na sio wagonjwa, ili kusudi tuweze kushiriki pamoja katika kuenzi siku hii na kudumisha huduma zetu hapa na kuboresha zaidi na zaidi. Tunawakaribisha jamii yote kwa ujumla na yeyote ambaye anastahili. Tutakuwa na chakula kwa pamoja na sherehe tutaendelea nayo katika ukumbi wetu wa Popu. Karibuni sana na asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Niko na mama hapa, natamani pia na yeye atoe neno kwa siku hii ya leo wakiwa hapo katika shughuli ya usafi kuelekea siku ya maadhimisho ya siku ya Mtakatifu Gaspari. Natamani kufahamu majina yako, unahusika na kitu gani katika hospitali hii, lakini pia unazungumzia siku hii.
Mimi kwa majina naitwa Scholastica Matonya, ni mchaji katika hii department ya dharura au emergency.
Natamani naona karibia wote mmevalia barakoa, ndio sheria ya chumba hiki.
Ndio, kwa sababu sheria ya chumba hichi tunapata wagonjwa mbalimbali. Wengine wanakuja wagonjwa wa TB, wengine wenye magonjwa yani ya kuambukiza. Kwa hiyo ni vizuri kujikinga sisi wenyewe kabla hatujawahudumia wagonjwa hao, maana unaweza ukaambukizwa. Sasa wewe mhudumu ukiambukizwa, ukiugua, nani atamhudumia mgonjwa?
Tuzungumzie kwa siku ya kesho ya siku ya Mtakatifu Gaspari, kwako vipi unaizungumziaje?
Kwa kesho siku ya Mtakatifu Gaspari tuna furaha sana. Ni muasisi wa shirika hospitali yetu. Tunafurahi sana. Kesho tutakuwa na shamla shamla, kuna chakula, kuna misa kwanza tunaanza nayo, baadaye sherehe itaendelea. Kwa hiyo tunawakaribisha wote.
Utofauti wa siku ya leo ya Mtakatifu Gaspari na siku zingine ambazo umeshawahi kufanya, utofauti wake uko wapi?
Utofauti wake, siku za zingine huwa tunaanza na marathoni, tunakimbia, lakini safari hii wamesema tuifanye kidogo kwa ndani. Kwa hiyo kuna utofauti. Siku zingine tunaanzaga kwa kukimbia mbio mpaka tunaanza huko Itigileli mpaka Kalmel, kuna uwanja wa mpira huko Kalmel kwenye maeneo haya ya Gaspar. Lakini kwa safari hii wamesema tusifanye hayo maazimisho, ila tumeifanya kipekee kufanya usafi wa hali ya juu na kupanda ukoka ambayo itakuwa kama alama ya siku ya Mtakatifu Gaspari.
Asante sana, nikushukuru kwa muda wako.
Karibu sana.
Sawa, kama nilivyokueleza awali kwamba nipo kwenye chumba cha emergency, kwa Kiswahili tunasema chumba cha dharura, na tumeweza kuzungumza na baadhi ya wahusika wa chumba hiki, wameweza kuzungumzia taratibu za chumba hiki, lakini pia wanatoaje huduma kwa mtu ambaye anaingia chumba hiki kama dharura, yani mtu ambaye yuko katika hali fulani hivi ya ugonjwa ambao unakuwa unahitaji huduma ya haraka zaidi. Nikusihi tuendelee kutufuatilia Mwangaza Digital, mambo mazuri yanakuja. Habari yako?
Salama kwema.
Mzima?
Mzima.
Dr. nani wanakuita?
Robert.
Robert.
Yes.
Unahusika na kitu gani?
Niko wodi ya wanawake ya uzazi, yes.
Okay, sasa zoezi hili la usafi kwa kuelekea siku ya maadhimisho ya siku ya Mtakatifu Gaspari, kwako wewe unaizungumziaje?
Naona ni vizuri na kwa sababu ya huduma na usafi ni sehemu ya afya, so ni muhimu kila mtu akashiriki kwenye usafi. Tunafanya pia kama mfano.
Utofauti wa siku zote ambavyo mnafanya sherehe hizi upo vipi?
Ni first time nimehudhuria hii sherehe, kwa hiyo sina exposure kubwa.
Okay, sawa. Ni kushukuru kwa time yako.
Asante sana.
Sawa, tunaendelea kufanya zoezi la usafi katika eneo la hospitali ya Mtakatifu Gaspari kuelekea maadhimisho ya siku hiyo ambayo itafanyika kesho tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024. Niko na baadhi ya madaktari hapa katika zoezi hili la usafi. Natamani kuzungumza na daktari huyu, tufahamu majina yake, anahusika na kitengo kipi katika hospitali hii. Habari yako?
Salama kabisa.
Kwa majina yako?
Naitwa Elifazi Geoffrey, ni afisa muuguzi katika St. Gaspar Hospitali.
Okay, unahusika na kitu gani na kitu gani?
Mimi nahusika na huduma kwa wagonjwa, kutoa zile huduma za kiuguzi, nursing care, pamoja na huduma zingine zote za usafi kama tunavyoadhimisha hapa.
Natamani uzungumzie siku hii kwako wewe, kwako ina maana gani wewe kama muhusika wa kituo hiki cha kutoa huduma za afya?
Siku hii ni kumbukumbu moja nzuri sana ambayo inanipa kumkumbuka Mtakatifu Gaspari kwa huduma alizokuwa akizitoa na kwa kuienzi hospitali yetu, huduma ambazo zimeweza kufanyika kwa muda mrefu, na sasa hivi tukiendelea kuadhimisha usafi huu ikiwa ni sehemu ya kuinua afya kwa wagonjwa pia.
Asante sana. Natamani pia kwa siku ya kesho tuweze kuzungumza kwako wewe utaadhimisha vipi?
Kwa siku ya kesho tutaadhimisha kwa misa takatifu kwa kumshukuru Mungu, lakini pia kwa kusherehekea pamoja na wagonjwa wetu ambao tunahudumia pale hospitali, ikiwa ni pamoja na kuwapa faraja na kuwaelimisha pia.
Nikushukuru sana, tuendelee kufanya usafi.
Asante sana.
Hapa nipo katika eneo moja ambalo limeweza kufunguliwa rasmi kama eneo litatumika kwa baadhi ya wagonjwa wanapokuja kuwasalimia wagonjwa wao au kuja kwa ajili ya sehemu ya mapumziko, mtu kuja kupumzika awapo katika hospitali hii ya Mtakatifu Gaspari. Kama unavyoona ni eneo kubwa sana ambalo lengo ni lipi? Kuhakikisha kwamba panatengenezwa na kuweza kupatikana garden nzuri kabisa ambayo itatumika kama sehemu special kwa ajili ya wagonjwa, lakini pia hata kwa sehemu ya wauguzi. Lengo ni lipi? Kuhakikisha kwamba siku ya Mtakatifu Gaspari inakwenda vizuri na kuadhimishwa kwa ukubwa ambao uongozi wa St. Gaspar Hospital ameweza kufanya kitu kama hiki, lakini pia tumeweza kuona mkurugenzi wa hospitali hii ameweza kuwepo hapa kuweza kuweka, tunasema kuweka alama katika eneo hili kwa kupanda ukoka, akiwa pamoja na wageni wake ambao tumewaona hapa na kuweza kuzungumza nao kuelekea siku ya maadhimisho ya Mtakatifu Gaspari. Mimi Emiliana Elias naendelea kujuza mengi ambayo yanaendelea hapa katika hospitali ya Mtakatifu Gaspari.